Now, hapo ni CGFM na baiskeli ambayo nilikuwa ninaitumia ilikuwa ya mchungaji Rege na ya mwanajeshi mmoja ambaye anaitwa Mtete. Na huyu mwanajeshi kuna kazi inafanyika, wanajeshi wanafanya Kagera, sijui nini, bomba za mafuta. Cha ajabu sana, na yeye amekuja hapa leo. Hao ni watu ambao nilikuwa nawahudumia miaka 10 na iliyopita, miaka 10, 11, 12. Baiskeli ile njoo. Ametoka Kagera, can you imagine? Njoo tu kwa hapa bro. Thank you. Wewe ni mjeshi. Baiskeli yako na ya mchungaji Rege tupeleke makumbusho. Mimi aliona tangazo akasema tuko Kagera mitaroni humu, lakini nitapambana nije leo asubuhi niondoke hapo. Salimia mjeshi.
Mbingu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina cha kusema, hiyo ni zaidi ya, si niseme vipi? Onesmo ni zaidi ya hivyo anavyozungumza kwangu mimi. Zaidi ya hivyo anavyozungumza. Sina mengi ya kusema, lakini wakati naoa 2012 tarehe 8 Disemba mwezi wa 3, mke wangu alimwambia mke wangu kitu moja kwamba naona kuna shida kwenye uzao, hebu anzeni kuombeana wewe na mkeo, mkiwa chumbani mmeshikana na matumbo, ombeaneni, naona shida kwenye uzao. Hicho hicho kitu ambacho Mungu alimwambia niambie, hata mimi niliona kabla hiyo. Aliposema tuanze kuombeana, tukaombeana, lakini tuna watoto zaidi na zaidi na mapacha wengine tunao.
Tumshangilie Yesu. Thank you.
Mungu awabariki sana. Mna neema watu wa Arusha kwa sababu ya mmepata kati ya zawadi bora kwa ajili ya nchi hii.
Amen.
Mungu awabariki sana watu wa Arusha.
God bless you. Mungu akutunze. Bwana akamilishe yote yanayokuhusu. Isaya Zaburi 57:2. Bwana akutimizie yote wewe na nyumba yako. Bwana akamilishe kila mchakato. Chochote ambacho ni kiporo, Bwana akutimizie right now. Nenda ukaonekane katika jina la Yesu. Shangilie tena Yesu. So hiyo picha sio kwamba mimi ni mgonjwa. Chuo cha St. Augustine ni chuo ambacho wakati tunasoma, naamini mpaka sasa, ni chuo ambacho kilikuwa kinaongoza kwa kulodi wanafunzi. Saa moja vipindi vinaanza na kozi ni nyingi kwenye semester. Kwa hiyo vipindi asubuhi mpaka jioni. Nikimaliza nichukue baskeli, niende studio, nimalize, nipitie. Kipindi hicho alikuwa haitwi mkuu kwa sasa. Usije ukasema, ulikuwa unamwombea kwa sababu sijui mkuu wa mashtaka mkoa. Lakini mimi niwapongeze hao watu kwa sababu waliniona toka mbali. Amen. Hapo ningekutana nao ningekwambia shalom, usingejibu. Ungesema wanataka kunipiga tero au. Lakini ni mwinjilisti aliyekuwa ameiva, macho yako hapa juu juu kandulele, na Yesu bado alikuwa ana operate. Tumshangilie Yesu. All right.